Dalili za magavana kupoteza nafasi zao hata kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu zimeanza kujitokeza mapema. Katika kaunti ya Taita Taveta, mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu ambaye anawania ugavana anaonekana kuongoza katika kura za mchujo wa chama cha ODM dhidi ya gavana wa sasa John Mruttu. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa Mwadeghu anaongoza kwa zaidi ya kura 4,000 huku Mruttu akiwa na zaidi ya kura 3,000. Gavana huyo ambaye amezungumza na meza ya Nipashe kwa njia ya simu amepuuzilia mbali matokeo hayo akishikilia kuwa matatizo mengi yamejitokeza, matatizo ambayo anadai kisheria yanatosha kuwa sababu ya kufutiliwa mbali uchaguzi huo katika baadhi ya maeneo. Huku hayo yakijiri, gavana wa Nyamira John Nyangarama ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kushinda mchujo wa ODM kwa kujizolea zaidi ya kura 17,000 huku mpinzani wake wa karibu Dr. James Gesami akijipatia zaidi ya kura 12,000. Gesami ambaye kwa sasa ndiye mbunge wa Mugirango ya Magharibi amekataa kuyatambua matokeo hayo akisema mawakala wake walifurushwa katika vituo vilivyokuwa vikidhibitiwa na wafuasi wa gavana Nyangarama. Viti vingi vya ubunge katika kaunti hiyo vimekuwa na mgombea mmoja mmoja na hivyo basi kupita bila kupingwa. Kaunti ya Kisii inatarajiwa kuandaa mchujo wa ODM hapo kesho, ambapo kiti cha ugavana hakitashuhudia pirikapirika zozote, kwani gavana wa sasa James Ongwae tayari amepata cheti chake baada ya kukosa mpinzani chamani. Hata hivyo, kiti cha useneta kimewavutia wawaniaji kadhaa. Kaunti ya Kajiado, viti vya useneta na uwakilishi wa wanawake vimewavutia wagombea kadhaa, ingawa kiti cha ugavana kwa upande wa ODM hakitakuwa na mshike mshike, kwani gavana Nkedi yenyewe alishapewa cheti chake majuma kadhaa yaliyopita baada ya kubainika kuwa hana mpinzani. Yote hayo yakiwa ni tisa, 10 ni kwamba mbunge wa Funyula Paul Otuoma ametishia kuwania ugavana wa Busia kama mgombea binafsi endapo chama cha ODM hakitakuwa tayari kumpa cheti chake anachodai alishinda kwenye mchujo wa siku kadhaa zilizopita. Otuoma anasema hakubaliani na wazo la kurudiwa kwa zoezi la mchujo katika baadhi ya maeneo ya Busia na badala yake anakitaka chama cha Chungwa kumpa kilicho chake.
Ni mimi nataka munipe mamlaka ya kusema kwamba gavana ya Busia itaamuliwa na watu wa Busia. Wangapi wanakubali mambo ya hiyo? Mmekubali?
Salim Swaleh, Citizen Nipashe.